Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea katika darsa zetu leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutamwangalia yule mume gubu, lakini si mume gubu tu, tutawaangalia na wale mawifi, lakini si mawifi tu, vile vile tutawaangalia na wale mawakwe. Kuna suala zima hususan pale ambapo mwanamke akiwa anachelewa kuzaa au akiwa yeye hazai, basi utaanza kusikia maneno yanaanza kutoka kwa mawifi, yanaanza kutoka kwa wakwe, lakini biasafi shadid, mpaka huyo mume mwenyewe naye anatoa maneno machafu eti kwa kuwa mkewe hazai. Kwanza unasema hazai, hiyo mimba kwanza anayo? Maana awe anayo mimba ndo uone anachelewa kila siku hazai. Sasa mimba haipo, atazaa vipi? Lakini niweze kukwambia wewe wifi, wewe niweze kukwambia wewe mkwe, lakini niweze kukwambia na wewe mume ambao mnaona huyo mwanamke hazai, kwanza wa kulaumiwa inabidi ulaumiwe wewe mwanamume. Kwa nini ulaumiwe mwanamume? Kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayosema nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum. Nisaukum harthun lakum, mada yetu ndiyo iko hapa, au makusudio yetu ndiyo yako hapa. Kwa maana wake zenu ni mashamba yenu, kwa maana wewe mume, wewe ndiyo mwenye kulima. Sasa vipi haujaweka mbegu? Vipi haujapanda kitu chochote, alafu unataka uvune? Utavuna nini? Wewe ndio wakulaumiwa, wewe ndiyo mpandaji. Yeye ni shamba tu, linatakikana uchukue mbegu ukaweke. Sasa mbegu zako haujaweka, alafu unataka aweze kuwa yeye mjamzito apate mtoto. Mtoto atampata vipi?